Maeneo mbalimbali humu nchini yakizidi kushuhudia uhaba wa mafuta, wakazi katika kaunti ya Mombasa wanaiomba serikali kuingilia kati ili kusuluhisha tatizo hilo. Wakazi hao wanahofia kwamba maisha huenda yakawa ngumu zaidi endapo uhaba huo. Alex Mutiso ni mhudumu katika kituo cha mafuta cha Ola.
Mafuta yetu imekuja kukatika na kulingana na vile uchumi iko, maisha imekuwa ngumu. Magari ikifika, sisi sasa tuwaelekeza kwa station zingine, at least tuangalie kama iko, lakini wao wanarudi wanasema wamekosa. Sasa tuwaomba serikali iangalie hiyo ukosefu wa mafuta, sababu mafuta ikipotea kila kitu yote inapotea.
Sawia, wahudumu wa tuktuk wameathirika pakubwa. Gabriel Ohuru, mwendeshaji wa tuktuk kwa zaidi ya miaka 10, anahofia kupoteza kazi yake.
Hali ya mafuta inakuwa shida, kwa maana mimi ni dereva ya tuktuk zaidi ya mwaka 10. Kama naenda petrol station hii upati mafuta, kuenda hii upati mafuta. Sasa sijui hii hali itakuwa vipi, na mategemeo yangu yote ni hii tuktuk. Iko na watoto sita, hii watoto kupeleka school, kitu ya kukula nyumbani ni hii tuktuk. Sasa hali bila itakuwa sijui, mimi nakuwa naomba rais angalie hii maneno bila anaweza saidia sisi.
Naitwa Stanley Minyori, mimi ni mkaaji wa Mombasa. Kazi yetu hii tunafanya ni kazi ya tuktuk. Tunaenda petrol station hii unapata iko na mafuta, iko na diesel, ingine haina petroli. Gari zetu hapa zinatumia mafuta aina mbili, petroli na diesel. Sasa unapata unazunguka hivi unaenda petrol station kama kutoka hapa pande ya uende kama Majengo upate gari imekata mafuta na ni diesel. Upate mafuta petroli ndio iko petrol station, inabidi usukume tuktuku tena. Sasa kazi inakuwa ngumu sana kwa sababu hatuelewi ni nini inaendelea. Mafuta tunasikia depot yako, lakini petrol station hakuna. Sasa tunaona hali ikiendelea namna hii maisha itakuwa ngumu sana, kwa sababu kama tusipofanya kazi sisi na sisi ni watu wa town service, tutaenda wapi? Tutafanya kazi gani? Maybe inaweza kuwa ni hivyo, inaweza kuwa ni njama ya kuficha mafuta hivi, ndio tuambiwe mafuta imepanda ipandishwe tena, na mahali imefika saa hii inaenda 135 na kazi yenyewe ndio hii, kazi hakuna. Tumetoka kwa corona saa hizi, kazi ndio imeanza kufunguliwa saa hii, alafu tumeanza kuteswa na mafuta tena, tuelewi tunaenda wapi?
Brian Kiprono, LookUpTV, Nairobi.